Basi tumekuwa na somo letu ambalo linasema madhabahu iliyobeba hatima ya maisha yako. Ijue madhabahu iliyobeba hatima ya maisha yako. Lazima wewe mwenyewe kwa Roho wa Mungu, kwa jicho la ndani, kwa nia na nafsi ya kimungu, uijue mwenyewe madhabahu iliyobeba hatima ya maisha yako. Nisomee kitabu cha Yeremia sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi wa 5. Kabla sijakuumba katika tumbo nalikujua,
Na kabla hujatoka tumboni nalikutakasa,
kabla hujatoka tumboni nalikutakasa. Aha,
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa.
nimekuweka kuwa nabii wa mataifa. Bila shaka mstari wa 5 umeisha. Sema amina.
Amen.
Mungu mwenyewe anamjulisha Yeremia, anamwambia sijakujua leo, kabla sijakuumba kwenye tumbo la mama yako nalikujua na nalikutakasa. Nilijua ninaumba nabii wa mataifa. Sema amina. Nimekutakasa ili ukizaliwa huku, kile nilichokiwekeza ndani yako ni roho ya unabii katika mataifa. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo tuliposoma haya tulionyesha kwamba Mungu anamuelewesha Yeremia jinsi ambavyo mpango wake Mungu juu ya Yeremia haukuanza akiwa amezaliwa, umeanza kabla hajaumbwa. Sema amina.
Amen.
Tukasema kwamba hatima ya mtu ndio mtu mwenyewe. Haleluya. Kile ambacho Mungu amekiwekeza ndani ya mtu kabla hajamuumba, wakati ameumbwa na amezaliwa, kimebeba hatima ya maisha yako. Sema amina.
Amen.
Na hicho kitu alichokibeba ni baraka kwa maisha yake na maisha ya watu wengine wengi. Maana yake ni kwamba kama shetani ataipiga hatima yako akaiua, maana yake ni kwamba baraka zako zilizokuwa zimeambatana na ile hatima yako zimekufa. Hasara ya kwanza ni kukosa baraka zilizoambatana na hatima yako. Hasara ya pili ni wale watu ambao wangebarikiwa na kuinuliwa na kupokea mahitaji yao kupitia ile hatima ambayo Mungu ameiweka kwa mtu. Sema amina.
Amen.
Na Mungu ameweka kila alichokiweka ndani ya mtu kwa ajili yake na kwa ajili ya watu wengine. Sema amina, amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Sisi leo ni wahubiri, hapa kuna madaktari, hapa kuna walimu, hapa kuna nini, lakini tumekaa kwenye hatima ama kwenye wazo ama kwenye vipawa vya mtu aliyegundua hivi viti vya plastiki. Sema amina. Walimu, hatuwezi kuwa walimu hapo tukajitengenezea na mazingira ya kiti cha kukaa. Lazima mtu mwingine mwenye neema na vipawa vya kutengeneza hicho kiti atengeneze. Asingetoa hivyo vipawa ndani yake, tungeabudu tukiwa tumesimama. Maana yake tungeteseka kwa sababu kuna mtu vipawa viko ndani yake na havijatoka. Sema amina.
Amen.
Jana wakati tuko hapa jioni, nafikiri tulikuwa tunazungumza kwa habari ya mtu mmoja anaitwa Yusufu. Yusufu ameota ndoto, ndani yake kuna neema ya kufasiri ndoto. Alifasiri ya kwake kwanza, na akaja akafasiri ndoto ambazo zimekuwa uhai wa maisha ya watu wengi. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Njaa ya miaka 7 iliyopiga dunia ingekuwa haina matokeo ya watu kula chakula kama ndoto za Yusufu zisingetimia. Wangemuua njiani kwenye bara njaa la miaka 7, watu wangeteseka. Angefia kwenye nyumba ya Potifa, baa la miaka 7 la njaa lingewamaliza watu.
Lakini kwa sababu alitembea akalinda ndoto zake, akapambana na kilichotaka kuua ndoto zake akakishinda. Aliposimama akawa majibu ya ndoto ya mfalme. Hatimaye maghala yakajaa, watu kwa mamia kwa maelfu waliweza kula.
Amen.
Kila aliyeko hapa ndani yake ana hatima ambayo Mungu ameiweka ndani kwa ajili yake na vizazi vyake na watoto wake na maelfu ya watu. Anachokifanya shetani, aiue hiyo hatima, aiue hiyo ndoto, aiue kile chanzo cha kimungu alichoweka nacho, akiue, ili kikifa iwe hasara kwako na kwa mamia ama maelfu ya watu ambao wangebarikiwa kupitia hiyo. Sema amina. Tukasema sio kila madhabahu imebeba hatima yako. Madhabahu ni madhabahu ambayo Mungu ameinua mahali na akamuinua mtumishi wa Mungu, mtumishi wake hapo, ili awe baba wa roho yako, akusaidie ili hatima yako isimame na iwe baraka kwenye maisha yako na kwa maisha ya watu wengine. Ukikosa madhabahu nzuri iliyobeba hatima ya maisha yako, umekwisha na umepotea. Sema amina. Haleluya. Haleluya. Sio kila madhabahu na sio kila baba amebeba hatima ya maisha yako. Jana tulimwangalia Timotheo. Timotheo amezaliwa na mtu anaitwa Paulo, na akamlea na akakubali kukaa chini ya miguu yake. Mwisho wake analea vile vipawa, vinafika mahali vinafanya kazi kubwa katika kanisa. Ni baada ya kupata baba bora na madhabahu bora. Laiti ungepata neema ya kukaa kwenye semina hii, ungeona jinsi ambavyo tuliichambua kwa ukaribu kwamba kuna madhabahu zingine zinaua huduma, zinazika huduma, kwa sababu hiyo sio madhabahu yako na huyo sio baba yako. Kwa hiyo wewe, kulingana na ujumbe huu, lazima uitambue madhabahu na baba wa kiroho ambaye atailea huduma yako, atakulea ili hatima iliyoko ndani yako iwe baraka kwa maisha yako na maisha ya vizazi vyako.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Kuna watu kwa kukosa madhabahu zilizo bora, kukosa baba wa kiroho mzuri, hatima zao zimeharibika, huduma zao zimekufa, vipawa vyao vimeisha. Kwa kuna umuhimu wa wewe kuitambua madhabahu, kumtambua baba. Kaa hapo miguuni pake bila kuyumba, kwa sababu anayeyumbisha ni yule adui anayekutoa kwenye mpango na makusudi ya Mungu. Uko hapa hueleweki, umeenda pale hujatulia, ili umepoteza hapa miaka 5, baadaye unasema ah, huyu sio baba yangu, hii sio madhabahu. Umepata viupe. Unafika huku unasema ndio penyewe, unapiga miaka 7, unatoka hapa, jumlisha 5, 12, mwisho wa siku nguvu zimeisha. Ndio Biblia inasema mkumbuke muumba wako wakati wa ujana wako, kabla hakujaja nyakati zilizo mbaya. Manake isifike mahali adui akakupotezea miaka hapa kwenye ujana, unakuja kukumbuka baadaye nguvu za kutumikia Mungu au nguvu za kutumikia kusudi ulowekewa zimeisha. Sijui kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna kipindi unaweza kuelewa kufanya jambo lolote, lakini nguvu ya kulifanya hilo jambo imekwisha. Kwa nini? Adui alikuchelewesha, ukashindwa kupata madhabahu bora, ukashindwa kupata baba aliye bora au kukusaidia, wa kukuinua, wa kujua karama yako, ya kujua vipawa vyako, wa kukuombea. Sema amina.
Amen.
Na ngoja nikwambie, sizungumzii karama za bahuni za kunena kwa lugha tu. Sema amina.
Amen.
Za kuomba tu, za kuhubiri tu, hapana. Sema amina.
Amen.
Kanisa linahitaji uombaji. Sema amina.
Amen.
Kanisa linahitaji walimu wa neno la Mungu. Sema amina.
Amen.
Kanisa linahitaji madaktari. Kanisa linahitaji walimu. Kanisa linahitaji wafanyabiashara. Mungu amewaumba kwa kusudi maalum. Sema amina.
Amen.
Yaani uko kwenye madhabahu ya Mungu na una kitu cha kiungu. Na nataka nikwambie ukweli, kama wewe ni mfanyabiashara ambao Mungu amekupa neema uwe na fedha katika madhabahu, lakini ukakosa madhabahu iliyo bora, hicho kipawa kinauawa.
Ngoja nikwambie, kinauawa. Shetani atakiua. Hutafika kwenye level zako za kibiashara kama huna madhabahu nzuri. Sema amina.
Amen.
Hutafika level zako za utumishi, za kazi, kama huna madhabahu nzuri inayoweza kuvilea hivyo vipawa na hizo karama. Adui akifaulu kuiua hatima yako, amekumaliza wewe. Lakini kila mwanadamu unayemuona anayetembea ndani yake aliumbwa na kitu kikubwa ambacho ni tofauti na cha mtu mwingine. Sema amina, amina.
Amen.
Hebu tuje tu kwenye hitimisho, alafu Roho Mtakatifu akusaidie. Hata kama hatukuanza nayo pale mwanzo, lakini kuna cha kwako leo Roho wa Mungu anakupatia hapa. Tunahitimishaje ujumbe huu leo? Tunauhitimisha kwa staili hii. Tuna kichwa hapa cha hitimisho kinasema hivi: kuijua hatima ya maisha ya madhabahu iliyobeba hatima yako ni pamoja na kichwa hiki hapa tunachomaliza kinasema ijue madhabahu yenye uwezo, au sio ijue. Kaa sasa, si umeshaijua? Kaa kwenye madhabahu yenye uwezo wa kutibua visima vya maji yaliyo hai.
Amen.
Nitarudia. Hebu soma kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 38. Naomba msomaji akimbie chap chap hapo asome Yohana 7 mstari wa 38. Maji yaliyo hai ndiyo yanaweza kumpa mtu uhai. Sasa maji yaliyo hai lazima uwe kwenye madhabahu ambayo ina uwezo wa kuyatibua hayo maji. Yakishatibuka yanakupa uhai.
Amen.
Sema amina, amina.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Ongeza Mithali sura ya 4 mstari wa 23. Mithali sura ya 4 mstari wa 23.
Biblia inasema sura ya 4 mstari wa 23. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima.
Ndio. Linda sana moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Kwa hiyo ile mito ya maji yaliyo hai inasema inatoka ndani ya mtu. Kumbe kule ndani kunakotoka maji ni moyoni. Haleluya. Na anasema linda sana moyo wako kuliko yote ulindayo, maana huko ndiko zitokako chemchemi za uzima. Sema amina.
Amen.
Maana yake ni kwamba kama ndani yako kuna vipawa, haleluya, kuna karama ndani na kuna ile hatima ambayo Mungu ameiweka, ikitibuliwa kwenye madhabahu iliyo hai inatibuka uzima. Sema amina.
Amen.
Vile vitu sasa vilivyoko ndani ulivyoumbwa navyo vikishatibuliwa vikatibuka vinaleta uzima.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Vikifa panatibuka kufa. Pia nasema moyo una ugonjwa wa kufisha, nani awezaye kujua? Kwa hiyo kusipotibuka uhai, ikitibuliwa moyo uliobeba karama za biashara, ikitibuliwa ni fedha, ni utumishi, ni maisha bora. Hivyo uje kujua kwa mtu ana vipawa vya biashara, akigusa biashara ni fedha, ni fedha, ni fedha. Lakini roho za mauti zikitibuliwa ni balaa, ni mikosi, ni madeni, ni duka kuungua moto, ni hela kupotea, ni majanga jumlisha nini? Majanga, kwa sababu hapatibuki uzima tena, panatibuka mauti. Lakini madhabahu inaweza kumlinda mtu mwenye moyo wa biashara. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Madhabahu ina uwezo. Madhabahu iliyobeba neema, iliyobeba hatima ya maisha yako, inaweza kulinda kwa mafuta ya madhabahu, kulinda hiyo biashara, kulinda hiyo kazi, kulinda madhabahuni. Unaelezwa na baba yako wa kiroho namna gani utatembea katika njia za Mungu, maana hicho ni kipawa, hivyo vilindwe, vitembee. Sema amina.
Haleluya. Sasa haitokei tu, lazima madhabahu iwe na uwezo wa kuvitibua hivyo visima vya maji yaliyo hai. Sema amina. Vikitibuliwa unajua kitu gani kinafaa kufanya. Sema amina. Na ngoja nikwambie, hivyo vya asili, yaani shetani atakuacha ufanye kila kitu, lakini hawezi kuruhusu ukae kwenye madhabahu itakayobeba hatima ya maisha yako. Hawezi. Yaani mchana na usiku yeye anapambana kuua na kuzika. Sema amina.
Amen.
Ibrahimu alichimba visima, akanywesha ng'ombe na kondoo wake, lakini watu wa nchi ile walimnyang'anya visima, wakavifukia. Wakavifukia. Nakwambia visima unavyo vyenye baraka isiyo ya kawaida, lakini kuna Wafilisti wanataka kuvifukia. Vikifukiwa wewe unaisha, maisha yako yanaisha, familia yako inaisha, ndoto zinazimwa. Lakini shukuru Mungu kwamba alikuja mwanae Isaka akavichimbua visima tena. Sema amina. Hata kama maisha yako yamepita mahali ambapo si pazuri, lakini ashukuriwe Mungu mwenye neema ya kuvitibua visima tena. Sema amina.
Amen.
Ya kuvitibua visima tena ili ule uhai uendelee kuzalishwa.
Amina.
Sema amina, amina.
Amen.
Sema amina, amina.
Amen.
Na kazi za Mungu na njia za Mungu ni za ajabu. Wacha nikwambie kitu kimoja. Hivi tunapomlingana Mungu na kumtafuta Mungu, tunatafuta nini kwake? Wakati mwingine tunatafuta mapenzi yetu. Hatutaki kujua mapenzi yake, kwamba Mungu umeniumba kwa nini, kwa makusudi gani, nifanye nini? Tumepambana kuyatesekea mapenzi yetu. Ndio maana Mungu ameacha mpaka ifike mahali utakapotafuta mapenzi yake, ndipo Mungu afanye kitu kwa ajili yako. Sema amina. Akili zetu sisi zinatuambia jengo kubwa, jengo zuri, jengo lenye protocol za ibada, jengo lenye muziki wa kiwango cha juu, kanisa lenye watu ambao hizo kwaya, hizo praise and worship zikiimba unasikia moyo unaburudishwa. Mipango ya kibinadamu. Lakini nataka nikwambie nini? Chenye faida, sema amina.
Amen.
Chenye faida ni madhabahu ambayo ukiingia hapo, haijalishi hayo unayoyazungumza, je, kinachotoka hapo kinaweza kutibua visima? Sema amina. Maana cha maana ni kwamba vile visima vya maji yaliyo hai vilivyoko ndani vitibuliwe, vitibuliwe.
Amina.
Uone Mungu pamoja nasi kwenye hizo ibada. Sema amina. Uone Mungu ameshuka, yuko katikati ya hizo ibada.
Amen.
Sema amina. Lakini umeingia mahali kweli muziki umenyooka, mazingira yako safi, mjengo umetulia, yani muziki unaburudisha, jamani, una burudani, lakini usikii connection, usikii mafuta ya Roho Mtakatifu, usikii visima vikitibuliwa, usikii kuogelea kwenye wingu la Roho Mtakatifu, usikii mipango nje iko sawa, mambo yamenyooka vizuri, lakini hakuna zile ibada ziliwahi kufanyika.
Amen.
Ukisoma Nyakati wa Pili kwenye lile hekalu la Suleiman ambalo waliabudu, utukufu wa Mungu ukashuka mpaka makuhani wakashindwa kuhudumu. Huoni hayo mambo? Jamani, watu wana ustaarabu wao, watu wamekaa vizuri. Jamani, protocol ziko sawa, kutoka fulani kwenda fulani, kutoka kwaya kwenda mwimbaji fulani, kutoka taratibu zimenyooka, lakini hakuna visima, havitibuliwi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ami, nipeleke kwenye mwamba, nipeleke chini ya mti, ili mradi nitakutana na Mungu, ili mradi visima vitatibuliwa. Jamani, kuna raha isiyo ya kawaida kukutana na Mungu, kufika mahali kwenye madhabahu ambapo Mungu anatibuliwa, unasikia wingu linashuka, unaogelea. Jamani, walioonja. Kuna andiko fulani wewe kulisoma nikalitafakari, inasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Yaani huyu anayezungumza hivyo anasema huoni kama Bwana ni mwema kwa sababu hujaonja. Huoni kama Bwana ni mwema kwa sababu hujaionja. Anasema neno la msalaba kwao Potea ni nini? Ni upuuzi. Lakini kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya nani? Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa furaha ya visima vya maji yaliyo hai, wanaoenjoy hivyo visima, hiyo furaha hiyo ni wale waliowahi kuogelea kwenye nguvu za Roho Mtakatifu. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mtu aliyejaa nguvu za Roho Mtakatifu akatibua vitu vilivyoko ndani, akaziona baraka, huyo mtu anajua kufurahia hiyo kitu. Sema amina.
Amen.
Sasa mpeleke kwenye kanisa kilini nzuri, anasikia wanaimba, unajua akikaa anatamani connection ya nguvu za Roho Mtakatifu. Anasema wingu litashuka saa ngapi? Niingie huko niogelee. Nasikia kuabudu kwenye uwepo wa Mungu. Nataka ifike mahali ambapo suti zangu nilizovaa ziwe sio kitu, nianguke chini, nigaregare kwenye nguvu za Roho Mtakatifu, nihudumiwe na Roho. Anatafuta hiyo, hamna. Anaona tu kweli watu wanaimba, watu wanadansi vizuri, watu sauti ni nyororo, lakini wingu hamna, maji hayatibuliwi. Yaani huyo mtu atateseka. Hata kama masikio ni mazuri, huyo mtu atateseka. Yeye anangoja tu saa ifike, saa ifike, wingu lishuke, saa ifike, saa ifike. Alafu ibada ikiisha, hiyo ibada ikiisha, akatoka hapo. Ibada yenye mjengo mkubwa, ibada yenye maelfu ya watu. Alafu akamaliza hiyo ibada, hajapata muunganiko, vya rohoni havijatibuliwa. Alafu akatoka. Baada ya siku mbili tatu akakuta kusanyiko la watu wachache, lakini kidogo tu wanaabudu tu, wingu hilo wamejaa. Huyo mtu hatatoka kwenye hilo eneo la hao watu watano. Sema amina.
Amen.
Kanisa la mitume, kanisa la Matendo ya Mitume, kanisa la Pentekoste lililoanza katika Matendo sura ya 2 pale, ni kanisa ambalo Biblia inasema walikuwa wanaomega mkate nyumba kwa nyumba, lakini wanaingia wanaabudu Mungu. Wingu la Mungu linashuka linatikisa nyumba. Bwana anafanya mambo makuu. Sema amina. Kina Petro wanachukuliwa kwa ajili ya Injili, wanawekwa gerezani ili kesho wauawe, na kanisa linakusanyika, sio kwenye mjengo wa watu 5,000, kwenye nyumba ya mtu. Sema amina. Wanashikana, wanasema ndugu yetu katika Bwana yuko gerezani na kesho wana mpango wa kumchinja na kumkata kichwa, tuombe. Wanaomba, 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 wanaomba. Nguvu za Mungu zinashuka, uwepo wa Bwana unaingia, Roho Mtakatifu wanaomba, wanaomba, wanaomba mpaka Mungu anasikia maombi, anatuma malaika. Sema amina. Malaika anashuka gerezani, anampiga jamaa ubavuni, anashtuka, anakamata mkono, anambia twende. Kanisa linaomba, linaomba. Akampitisha geti la kwanza, la pili, akatembea naye mpaka akamfikisha mtaa ambao walikuwa wanaomba ndani, akamfikisha hapo. Hapo alipomfikisha kwa hiyo, ujue ni usiku wa manane. Ni usiku wa manane, sijui saa 8, sijui saa 9, usiku ule wa kimya. Alafu anafikisha hapo karibu, anatoweka, anaangalia hivi, hakuna. Biblia inazungumza kwamba Petro alifikiri yuko ndotoni, amechukuliwa katika roho, kumbe ni mwili kabisa. Malaika katika mwili ameshuka na amemshika na amemtoa, maana kuna watu wanaomba mahali. Sema amina. Walipofika pale akagonga, akagonga, watu wako ndani tu. Baba Mungu, jithibitishe neno lako. Bwana afanya maajabu, mtumishi wako kule. Bwana hawajui maombi, ameshashusha malaika na jamaa ameshaletwa, anagonga mlango. Sasa katika gonga pale kuna kijakazi mmoja, Biblia inasema anaitwa Roda. Roda anasikia kama kuna mtu anagonga. Roda anasogea, anafungua, anamwona Petro. Jamani, mimi sijajua kama mageti ya zamani yako kama haya. Kwa mageti ya siku hizi yana katundu fulani, unaweza kuchungulia akaona. Alipoona akarudi ndani akasema, jamani, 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 tulieni kuomba. Mnayemwombea yuko nje. Jamani tulieni. Kuna mtu mwingine anasema unanivuruga, unatoka kwenye uwepo, asema unayemwombea yuko nje. Akatulia kidogo akasema, wewe Roda unasumbua, unayemwombea yuko nje. Kutokea kuchungulia unamuona huyo hapa. Akachukuliwa akaingizwa ndani, wakaendelea kushangilia, wakaendelea kusifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Mimi sitaki madhabahu ili mradi madhabahu. Nataka madhabahu inayotibua maji yaliyo hai, tukutane na Mungu ibadani.
Amen.
Sema amina. Haleluya.
Amen.
Sitaki kukutana na wazungu, sitaki kukutana Watu wakubwa, nataka kukutana na Mungu. Madhabahu ambayo inatibua vya rohoni, ili Mungu ashuke akutane na watu wake na kuwahudumia.
Amina. Amen.
Haleluya.
Amen.
Mahali penye uwepo wa Mungu, hapo mahali ni pazuri. Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Unajua kwenye Zaburi 23 watu wanaimbaga wimbo ule, lakini kila point kwenye yale maneno ina nguvu. Bwana ndiye mchungaji wangu. Hebu msikie jamaa anavyoongea. Ameongea akiwa mahali fulani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakwambia ni mahali gani. Nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Ngoja nikwambie hiyo kitu. Sema amina. Hakuwa kwenye li kanisa likubwa. Anasema nami nitakaa nyumbani mwa Bwana. Nyumba gani alikuwa anazungumza Daudi? Alikuwa anazungumza kwenye uwepo wa Bwana. Sema amina. Alikaa kwenye uwepo wa Bwana, akasikia wingu la uwepo wa Bwana limefanyaje? Limemfunika. Haleluya. Anasikia Bwana yuko hapo, ametengeneza ushirika na yeye. Sema amina. Akasema Bwana ndiye mchungaji wangu. Kama Bwana yuko hapa, kama niko naye hapa, mimi nachungwa, mimi siwezi kupita kwenye magumu, ndiyo mchungaji wangu. Yaani anaongea na anajisikilizia jinsi ambavyo yuko kwenye mahali penye ulinzi. Sema amina. Anasema Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Haleluya. Kwenye uwepo wa Mungu hutapungukiwa na kitu, lakini kwenye mazingira mengine utapungukiwa.
Amen. Amina.
Haleluya.
Amen.
Wewe unasema jamani, matajiri hawajapungukiwa. Hujai kuona matajiri wenye vilio? Hujai kuwaona wenye vilio? Ukiona amelia ujue kapungukiwa na kitu. Eh? Haleluya. Lakini Daudi anasema kwenye uwepo wa Mungu wa namna hii, hapa sipungukiwi. Ni Mungu mwenye vyote. Dhahabu na fedha ni mali yake. Niko na yeye hapa. Napungukiwaje? Naanzaje kupungukiwa? Sema amina. Kwa cha kutafuta ni kukaa karibu na utukufu wa nani? Wa Mungu, ili upate vyote. Haleluya. Anasema yeye ni mchungaji wangu, Ananilisha kando ya maji ya utulivu, ananiongoza. Anasema gongo lake na fimbo yake yanifariji. Nikiwa na yeye atanipa gongo, atanipa fimbo na vitanifariji. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kando ya maji ya utulivu. Sema maji ya utulivu. Kuna maji hayajatulia. Haleluya. Yaani nataka kukaa kwenye madhabahu ambayo inatibua maji ya utulivu. Sema amina. Niongozwe kwenye maji ya nini? Lakini kule mwisho anasemaje? Hakika wema na fadhili zake zitanifuata siku zote za maisha yangu. Wewe unakaaje kwenye uwepo wa Mungu usifuatwe na wema? Unafuatwa na mabaya kwa sababu maji yaliyo hai hayajatibuka. Lakini ukikaa kwenye chemchemu mtibuko wa maji yaliyo hai, wema wa Mungu na fadhili zake zinaamriwa zikufuate.
Amen.
Unajua tunateseka sana kutafuta wema na fadhili za Mungu kwa sababu yeye hayupo. Yaani sisi tunazitafuta. Sikiliza nikwambie. Unakosa mtu ibadani Jumatano, unakosa mtu ibadani Ijumaa. Unamwambia ni vipi? Anakuambia sasa maisha ni magumu, naparangana, nafukuzana na vitu. Yaani ukikosa uwepo wa Mungu wewe utakimbizana na hela, utakimbizana na kazi. Lakini ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, wema wa Mungu na fadhili zake ndio zinaamriwa zifanyeje? Zikufuate tena siku zote za maisha. Haleluya.
Amen.
Na anasema kwa sababu navipatia kwenye uwepo wa Mungu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Usipoielewa hiyo tafsiri, unafikiri eti kwenye nyumba kama hii, eti mimi nitaishi huku ndani sitoki milele. Anasema nitakaa kwenye uwepo wa Mungu milele.
Amen.
Milele.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Milele kwenye uwepo wa Mungu sitoki, nakaa huko milele. Sema amina, amina.
Amen.
Kwa unachozungumza nini? Ni uhakikisho madhabahu uliyopo inatibua.
Yaani watu wakianza kuabudu, yaani saa yoyote unajua anakuja sasa watu wanaweza kuabudu haleluya. Yaani hakikisha watu wakiabudu hakuna mazoea. Ngoja nikueleze ukweli jamani. Umenielewa eh? Lakini sasa tunataka vikiimbwa vitibue visima vya maji yaliyo hai. Sema amina. Wakati wanapoabudisha wingu la utukufu wa Mungu lishuke, uone watu wananena kwa lugha za rohoni, unasema tayari visima vimetibuliwa, vimetibuliwa. Watu wanapokea baraka zao, watu wanakutana na miujiza yao, watu wanashinda nguvu za giza, magonjwa yanawaachia. Lazima tunataka hizo sifa hizo sifa watu wasifu Mungu ashuke. Maana anasema anakaa katikati ya sifa za Israeli. Watu wampe Mungu ibada ya sifa mpaka afike mahali asikie kushuka. Akikaa kwenye hilo anga la watu wenye kusifu, visima vya Roho Mtakatifu vitibuliwe, vitibuliwe, vitibuliwe. Yaani mtu akitoka kwenye ibada aseme hakika leo, hakika nimekutana na Mungu, hakika nimemwona Mungu. Nakwambia hizo ibada, ngoja nikwambie, sikiliza. Sikiliza, hautaambiwa. Yaani wewe ukikaa Jumatatu na mimi hizo ibada, unasema ibada za katikati lini? Sasa ikifika unataka kwenda, unataka ukachote, unataka ukatibuliwe ili ukirudi kwenye biashara mambo yaende vizuri. Nakwambia watu hawana hamu na ibada maana hawakutani na Mungu. Watasema ibada zimekuwa nyingi bwana, Jumapili kwa Jumapili, kwa sababu hawakutani na Mungu. Yule Mungu ambaye Daudi anasema nataka kukaa nyumbani mwake, nataka kukaa kwenye uwepo wake, hawakutani na Mungu. Lakini ukiingia kwenye madhabahu inayotibua visima, wewe unatamani kukaa huko, unatamani ibada asubuhi, mchana, jioni. Daudi hapo kwenye Zaburi mwanzo ya kwanza mstari wa kwanza sema, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia za wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye nini dhambi, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Ukiweza kuitafakari mchana na usiku, utakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya nini, vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alitendalo litafanyaje? Litafanikiwa. Mambo yanakuwa hayafanikiwi kwa sababu hauko na Mungu muda wote. Hauko na Mungu. Lakini ukikaa na Mungu ukatafakari mchana na usiku, wewe biashara yako, kazi yako iko kando kando ya vijito vya maji, inazaa matunda kwa majira yake.
Amina.
Sema amina, amina.
Amen.
Mimi nataka visima vya maji, nataka mahali panapotibua visima, ndio mimi nataka. Mimi sijui wewe, lakini mimi hapa, mimi ustaarabu wa kawaida, mimi nataka ibada inayoniondoa kwenye ustaarabu wa mwilini. Unajua kuna watu ni wastaarabu bwana. Yaani kuna watu bwana wakifika kwenye ibada wana, lakini Mungu ukiingia kwenye ibada, ukiingia rohoni, ustaarabu unaondoka, unampa Mungu ibada ya kweli.
Amen.
Na nikwambie ukweli kwamba anayeleta ustaarabu hajakutana na Mungu.
Amina.
Huo ni ukweli, tuambiane tu ukweli.
Amen.
Hapo ulipokaa havijatibuka visima.
Amina.
Vikitibuka, ustaarabu wako, elimu yako, PhD yako, udaktari wako, suti yako, unafanya mchezo. Suleimani na heshima zake na mavazi ya kitani ya heshima, kuna saa alikuwa akienda kistaarabu, anacheza kifalme. Hawa wanao wasaidizi na mkutano mzima wao wanyangalike wanaponyangalika, yeye anafanya nini? We, siku ameona sanduku la Bwana lililotekwa likaenda huko limerejea Yerusalemu, akaliona kwa macho. Ndugu yangu, ustaarabu ya wewe kuwa mfalme ulifanyaje? Uliondoka. Akasifu, akazunguka, akacheza. Wakeze wakamuona kwenye dirisha anavyo, na maana sijui alisikia nderemo gani akatoka ndani. Kwa hiyo akawa aliangalia kwa ni lenyewe kweli. Alipofika nje kulicheki akaliona ni lenyewe linakuja. Akasema, wewe ni Mungu wa ajabu, umenipigania mwenyewe, sanduku lako limekuja. Wewe uhimidiwe, uinuliwe, hakuna wa kurukiwa na kuchezewa Wewe bado ni kale ustaarabu wako. Ngoja nicheze kidaktari. Wajue mimi daktari. Wajue mimi ni msomi. Nisitibue nywele zangu. Nisiharibu nguo zangu. Unacheza huku unajiweka sawa. Jamaa alicheza akavuruga ustaarabu wake wa kifalme. Sasa mama yuko dirishani anamzumu kwa nje hapo. Akamwambia, mzee, mzee, baba, baba, umesema wewe ni mfalme bwana. Hebu tengeneza busara kidogo kwenye kucheza. Wewe ni mfalme, unaondoa hadhi yako. Watu vijana siku sema linda brand. Wewe unaharibu brand yako, wewe ni mfalme bwana, acha. Kwani anasikia? Kwani sasa hiyo masikio haya ya mwili yanasikia? Yaani naona mama, achana mimi. Nilichokiona ukijikaa mbali na mimi, acha nimuinue Mungu aliye hai, aliyetenda mambo makuu.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Na wakati huo utakapoondoa ustaarabu wako, ukaanguka ukampa ibada ya kweli, aise, yale mambo yanayokusumbua anayanyoosha.
Amen.
Anayanyoosha. Anayanyoosha.
Amen.
Yamenyooshwa, yametengenezwa. Maana hata akikuachia uyatengeneze mwenyewe huwezi.
Amen.
Mwisho wa siku yatakusumbua mpaka utamrudia mwenyewe. Baba, yamenishinda. Yamenishinda nini? Wewe tulia kwenye uwepo wa Mungu. Mungu afanye mambo.
Amen.
Sema amina.
Amina.
Tafuta kukaa kwenye hizo ibada. Mungu anataka alichokiwekeza ndani yako kiwe baraka kwako na kwa watu wengine. Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo wewe, mimi najua hapa tuko watu wa madhabahu tofauti tofauti. Kuna wengine wa madhabahu hii, kuna wengine wa madhabahu. Lakini huko unapoabudu Mungu, we hakikisha kwamba hiyo madhabahu ni sahihi, huyo baba wa kiroho ni sahihi, alafu maji yaliyo hai yanatibuliwa.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kama hayatibuliwi, uko mahali pagumu. Wewe utakimbiza fadhili, lakini fadhili hazitakufuata. Sema amina.
Amina.
Na Mungu kwa njia zake akitaka kukuweka kwenye mapenzi yake anakuweka. Iwe ni njia ngumu, iwe ni njia inayoumiza, lakini Mungu akitaka kukuleta kwenye mapenzi yake akuite, atatumia njia yoyote. Nilikuwa naongea na watu jana hapa nikamwambia hivi, unaweza kwa Roho Mtakatifu kwenye mazingira uliokuwa kwenye madhabahu yako miaka 3, miaka 5, miaka 7, umefika mahali umegundua hapa sio penyewe, lakini shetani anakuletea ustaarabu. Huyu mchungaji nimekaa naye miaka 7, amenitegemea, nikimwacha itakuwaje? Yaani unataka kuleta ustaarabu wa kibinadamu na unataka kuleta huruma wakati hukutani na Mungu wa kweli. Haleluya. Nakwambia kutafuta madhabahu iliyo hai, madhabahu yenye baba wa kiroho na yenye nguvu ya kutibua, kuitafuta wewe kama uko hapo na au unaitafuta kuna gharimu. Sema amina.
Amen.
Kubali gharama ya aina yoyote, uhakikishe mahali unapoabudu Mungu aliye hai anashuka kwa gharama yoyote. Sema amina.
Amina.
Ili uishi mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu aliyokuumba. Maana ukikaa mahali ambapo sipo, adui mchana na usiku anakuvuruga kutoka kwenye njia na kusudi la Mungu. Wawili watatu wakusanyikapo kwa jina langu, mimi niko katikati yao. Haleluya.
Amen.
Yaani idadi ikishafikisha uwezo wa kumtoa Mungu awe katikati. Sema amina.
Amen.
Mimi nataka tu Mungu awe katikati. Haijalishi ni watatu, ni watano, ni 10, ni 20. Mungu awe nini? Katikati. Madhabahu inayoweza kumleta Mungu katikati ya kusanyiko.
Amina.
Sema amina.
Amen.
Kwa hiyo tulikuwa kwenye idadi chache hapa. Lakini wale nikwambie, ilikuwa tukianza kuabudu, tukiabudu, imedaka pale, imedaka pale, imedaka pale, mara wote kama ni 10 tuko chini, tunagaragara kwenye uwepo wa Mungu masaa. Tulikuwa tunapiga masaa mpaka tunafika mahali hakuna mpango wa kufunga. Tulikuwa hatumalizi kwa kufunga. Yaani tunaenda tunasikia huyu amemaliza anaondoka. Yaani tumeenda mpaka saa 2 za usiku. Si ndio nusu? Saa 2 huyu tu amemaliza anaondoka.
Ambaye hajamaliza hakuna kutolewa hapo. Huyu amemaliza. Tunamaliza mpaka saa, tumeanza ibada saa 11, 12 imetibuka. Tunajaa, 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 tunajaa saa 1, tunajaa saa 1:30. Tunaogelea kwenye uwepo wa Mungu saa 1 na robo, saa 2 kasoro. Tunafika, mwingine akimaliza hamsumbui mwingine, anaondoka. Mwingine anatibuana nayo mpaka unakuta wawili wanaenda mpaka saa 3. Sema amina. Kuna saa inafika saa 2 tunatoka na askofu kidogo.
Amina.
Tunasema wasiguswe mpaka wamalize. Kila mtu asisumbuliwe kwenye engo yake mpaka amalize. Sema amina.
Amen.
Kama uwepo wa Mungu ulikuwa unategemea maelfu, Mungu asingetutembelea watu 10 hapa. Watu 15 asingetutembelea. Lakini tulikuwa tunaenjoy, sio kawaida. Yaani tulikuwa tunaenjoy kwenye uwepo wa Mungu, sio kawaida. Haleluya. Huu unaitwa utukufu wa nini? Wa mwisho wa nyumba hii, utukufu wa mwisho wa kanisa. Haleluya. Nataka kutembea kwenye wingu la utukufu wa mwisho wa nyumba ya Mungu.
Amen.
Nyakati za mwisho. Nataka mahali visima vya maji yaliyo hai vinatibuliwa nyakati za mwisho za Yesu kurudi.
Amina.
Alikute kanisa linaogelea kwenye wingu la Roho Mtakatifu, ambayo huyo roho huyo ndiye atakayekupa masikio ya kuisikia parapanda ya Mungu.
Kandoribokia.
Huyo roho ndiye atakayekuchukua. Ni nguvu gani na kutoa chini kwenye mwili wa nyama na damu, ikusikizisha parapanda, ikutoe chini? Ni huyo roho. Ukikutwa mkavu, ukikutwa mkame, ukikutwa huna uwepo wa Mungu, ukikutwa unaondokaje? Unaondokaje? Na hizi nyakati za mwisho kuna ujumbe. Askofu alikuwa anahubiri. Anahubiri nafikiri hizi wiki zilizopita kule makao makuu. Sijui kama mlikuwepo. Alikuwa anazungumza kwa habari ya ishara zilizotabiriwa kwamba mkiziona hizo mjue yuko malangoni. Tukazisoma. Ukisoma andiko, jamani, mmeziona hamjaziona? Tumeziona. Matetesi ya vita, mmeona hayo? Mmeona. Ndugu na ndugu kuchukiana, mmeona hiyo? Tumeona ishara za akasoma. Haleluya. Habari ya Israeli kukusanywa, mmeona? Yaani akazieleza ziko. Anasema unangoja ishara gani sasa? Maana yake kwa ishara hii ama jioni ama asubuhi anatokea. Anasema wawili wenu watakuwa wamelala, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Sema amina. Kwa ishara hiyo ina maana kwamba ghafla anaweza katoka usiku, si ndio? Usiku umelala na mume wako, umelala na mke wako, na mtu umelala watoto wawili wamelala, mmoja yaani ukifungua macho pa hayupo, kigusa hayupo, ukikimbia bafuni hayupo, chooni hayupo, nje hayupo, ameondoka. Anapozungumza wawili watakuwa kwenye shamba wakulima, unaangalia unataka yupo, unarudi nyuma uangalie, hayupo. Maana inaonyesha kwamba hata huko vijijini watu akitokea saa 4 asubuhi atoko shambani, wewe unashtuka tu hayupo. Kama ishara zimeshatimia, maana yake ni kwamba ni saa yoyote kukaa rohoni ili saa ikifika uondoke. Sema amina. Sema amina. Kama uko rohoni, kama hauko rohoni, mimi usiniguse. Usiniguse kwenye mazingira ya wingu la Roho Mtakatifu. Mimi nataka kukaa huko muda wote. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema mtafakari Mungu mchana na usiku. Haleluya. Tumwabudu Mungu saa nyingine mpaka tuonekane machizi. Anasema neno la msalaba wanaopotea ni upuzi. Sema amina.
Amen.
Juzi tulikuwa tuna watu wamejaa hapo wananena kwa lugha rama sema baba likabasaya rama, watu wamenena kule barabarani wanapita, wanasema kuna matatizo gani hapo ndani? Maana kwao ni upuzi. Haleluya. Kwetu sisi tuliokombolewa ni nguvu, ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Haleluya. Ni nguvu ya Mungu.
Amina. Hey.
Ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Ni nguvu ya Mungu.
Amen.
Kwa hiyo huko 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 kwenye hizo nguvu ambazo wengine hawazielewi, wengine wanaziona ni upuzi. Sema amina. Tukusanyike kwenye ibada, mtu wa mwilini wakati mmejaa yeye anabaki anashangaa, anakodoa macho. Wanafanya nini? Hiyo nguvu hiyo ndio naitaka mimi, hiyo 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 inayoshangaza, inayowashangaza watu wa mwilini. Hiyo ndio nayotafuta mimi. Nikae kwenye huo uwepo siku zote za maisha yangu. Haleluya. Lakini ngoja nikwambie faida yake. Ukitoka hapa kwenye uwepo wa Mungu, ukitoka tu fadhili za Bwana zinakufuata.
Kila nyumbani fadhili zinakufuata. Ukiingia kwenye duka lako unaingia na fadhili za Mungu. Sema amina. Ngoja nikueleze jinsi ambavyo fadhili za Mungu zinaanza kumfuata mtu wa Mungu, alafu tumalize tumwabudu Mungu.
Amen.
Fadhili za Mungu zinavyoweza kumfuata mtu. Sema amina.
Amina, amina.
Fadhili za Mungu zilikuwa na Yakobo wakati baba yake Isaka alivyomtamkia baraka. Sema amina. Wakati anamkimbia ndugu yake Esau, alitembea na fadhili za nani? Za Mungu zikamfuata. Akalala usiku porini, akaona ngazi zinashuka na kupanda. Maana ni kwamba tayari ameibeba madhabahu ambayo ina mawasiliano na mbingu. Sema amina. Na hiyo ilionekana mpaka alipofika kwa mkwewe kule, alivyochunga kondoo za mkwewe. Wakati Mungu anataka kumbariki, walipopatana habari ya mshahara kwamba wanaozaa kwa madoadoa watakuwa wa kwangu, wanaozaa wale ambao rangi moja upande huu. Fadhili za Mungu zikaonekana kwa nani? Kwa Yakobo. Kundi lake likawa upande ule wanaozaliwa kwa wingi. Mzee anashtuka anasema hatubadilishe, nimeona hao wanaozaliwa wa rangi moja wamekuwa wengi, tunataka tu wa madoadoa ndio wawe wa kwako, maana wanazaliwa wachache. Anaambia wewe hujui kama mimi na fadhili za Mungu zinanifuata, huelewi, ngoja utaona, ngoja utaona ili ujue. Sema amina. Wakati amebadilisha usiku, fadhili za Mungu zikamtokea, akaambia huyu mzee anakuchezea juu na fadhili wewe. Wewe ukiwapeleka kule, tafuta miti, bambua maganda, chomeka wanapokunywa maji, uone wakipandwa wanazaa nini? Wa madoadoa. Wakazaliwa wa madoadoa tena wengi. Minong'ono ikaanza kwenye familia ya nani? Ya yule mkwe wake, na kati yake na watoto wake. Anasema utajiri wetu unaishia kwa huyu jamaa. Utajiri. Hawajui kwamba huyu mtu anatembea na fadhili za Mungu. Sema amina. Ukimwabudu Mungu uwepo ukashuka, kokote unakotembea fadhili za Mungu zinakufuata. Sema amina.
Amen.
Isaka akaenda kwenye ile nchi aliyoenda pamoja na mke wake. Sema amina. Ile nchi ikawa na njaa. Watu wakaanza kuhama kwenye ile nchi kwenda nchi zingine ambazo zinapatikana chakula. Sikia nikwambie, Mungu akamwambia Isaka, wewe unazo fadhili zangu, na fadhili zangu zikikufuata, haijalishi pananyesha mvua ama ni ukame, naweza kukupa neema ya kula mahali popote. Sema amina.
Amen.
Akamwambia wewe usiondoke, usihame. Wewe vichimbue visima vya baba yako, anzisha kilimo cha umwagiliaji. Sema amina. Kwa nini anaambiwa aanzishe kile kilimo cha umwagiliaji? Kwa sababu akamwambia fadhili zangu zitaleta maajabu kwenye hichi kilimo cha umwagiliaji. Sema amina. Akaanza kufukua visima, maji yakapatikana, akaanza kulima shamba, akaanza kupanda. Neema ya Mungu ikatokea. Biblia inasema kila kipimo kimoja kikazaa 100. Kama ameotesha vipimo 100, ujue kila kimoja kilizaa 100. Kwa nini? Fadhili za Bwana ziko kwenye maisha yako.
Amen.
Sema amina, amina.
Amina.
Ukikaa kwenye uwepo wa Mungu, maji yaliyo hai yakatibuliwa ya Roho Mtakatifu, fadhili za Mungu zitakufuata kwenye nyumba. Angalia nyumba zilivyo na vilio, angalia ndoa zinavyosumbua, angalia watu walivyosoma wanavyofuatwa na matatizo. Ukikosa fadhili za Mungu, haijalishi umekaaje, utateseka. Tafuta fadhili za Mungu zinazoanzia kwenye madhabahu inayotibua visima.